Ezra TV.
Hello mtazamaji wa Ezra TV, ikiwa leo ni tarehe 14 mwezi wa 9 mwaka 2023, karibu katika Kumi za Siku ambapo nitakujuza taarifa mbalimbali zilizojili ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Jina langu ni Rauhia Hamisi, karibu tuzihesabu kumi za siku hapa hapa ndani ya Ezra TV. Takribani watahiniwa 49,948 kati ya 129,948,000 waliotarajiwa kufanya mtihani wa kuhitimu elimu ya msingi mkoani Kigoma hawajafanya mtihani huo uliomalizika hii leo Septemba 14, 2023 nchini kote. Afisa elimu wa mkoa huo Paulina Ndigeza amesema kuwa wanafunzi wengi hawakuweza kufanya mtihani huo kwa sababu mbalimbali ikiwa ni utoro na mwamko mdogo wa wazazi katika kuwasimamia watoto wao. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan anatarajiwa kuzindua ujenzi wa bandari ya uvuvi ya Kilwa Masoko Septemba 19, 2023 ambayo haijawahi kuwepo tangu nchi ipate uhuru, na uzinduzi huo utaweka historia katika sekta ya uvuvi. Waziri wa Mifugo na Uvuvi Abdallah Ulega amesema hatua hiyo ya Rais Dr. Samia ya kuzindua ujenzi wa bandari hiyo ni ishara ya kwamba anakwenda kuandika historia mpya, na kitendo hicho kinaonyesha dhamira yake ya dhati ya kuleta mapinduzi ya kiuchumi kupitia sekta ya uvuvi hapa nchini. Mkoani Songwe, Waziri wa Afya Ummy Mwalimu amemtaka mkuu wa mkoa wa Songwe Dr. Francis Michael kuwahimiza wakurugenzi wa halmashauri za mkoa huo kuwalipa watumishi wa afya stahiki zao kwa wakati. Ummy ametoa maagizo hayo wakati akizungumza na wajumbe wa timu za usimamizi na uendeshaji wa huduma za afya ngazi ya mkoa alipokuwa akihitimisha ziara yake katika mkoa huo. Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Songwe Dr. Francis Michael amemwomba waziri huyo kupeleka watumishi wa afya hasa madaktari bingwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Songwe. Waziri wa TAMISEMI Mohamed Mchengerwa ametoa wito kwa Tanzania kulinda na kuitunza miradi ya miundombinu ya afya na elimu iliyojengwa na serikali ili inufaishe kizazi cha sasa na kijacho. Waziri Mchengerwa ametoa wito huo kwa Tanzania alipokuwa akizungumza na wananchi wa kijiji cha Nyamwage kata Mbwara wakati akiwa katika ziara yake ya kikazi ya kukagua miradi ya maendeleo wilayani Rufiji, pamoja na kuhimiza uwajibikaji watumishi wa umma walio katika sekretarieti za mikoa na za mitaa. Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Jerry Silaa amehimiza wakuu wa mikoa nchini kuhakikisha wanatekeleza maamuzi ya Baraza la Mawaziri kuhusiana na migogoro ya matumizi ya ardhi katika vijiji 975. Waziri Silaa akiwa wilaya Nyamumbu mkoani Mtwara amesema atahakikisha serikali inapotoa kauli lazima itekelezeke kwa kuwa ndiyo kazi aliyotumwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, na kuweka bayana kuwa kazi aliyotumwa atafanya mapema na kupeleka majibu ya mpango wa serikali kwa wananchi wa Nanyumbu ili kupunguza taharuki. Ni nje ya mipaka ya Tanzania, India imezuia mikusanyiko ya umma na kuzifunga baadhi ya shule katika jimbo la Kerala baada ya watu wawili kufariki dunia kwa maambukizi ya virusi vya aina ya Nipah vinavyoambukizwa na popo au nguruwe na kusababisha homa kali. Dalili za maambukizi ambazo hujitokeza baada ya siku 4 hadi 14 ni pamoja na homa, kutapika na maambukizi kwenye mapafu, ingawa maambukizi makali yanaweza kusababisha kifafa, ubongo kuvimba na pengine kuwekwa mashine ya kusaidia kupumua. Watu wengine watatu wamekutwa na maambukizi na zaidi ya watu 700 ambao ni pamoja na wafanyakazi wa afya 153 waliokutana na waathirika wanafuatiliwa. DW Kiswahili wameripoti kuwa virusi hivyo havina chanjo na uwezo wake wa kusababisha kifo ni kati ya asilimia 40 hadi 75, hii ikiwa ni kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Shirika la Afya Ulimwenguni. Serikali nchini Sudani Kusini imetangaza na kuthibitisha kuwa uchaguzi mkuu wa kwanza ambao umekuwa ukisubiriwa kwa muda mrefu tangu nchi hiyo ilipoanza kujitawala mwaka 2011 utafanyika mwezi Disemba mwaka 2024. Waziri wa habari nchi hiyo Michael Makuei amesema kuwa uchaguzi huo utafanyika bila kuwepo na katiba mpya na kuongeza kuwa ni sharti uchaguzi huo ufanyike ili kuwapata wawakilishi waliochaguliwa na wananchi wakiwemo wabunge. Ni Uganda, polisi nchini Uganda wametangaza kusitishwa kwa kampeni ya kitaifa ya uhamasishaji iliyokuwa ikiendeshwa na chama kikuu cha upinzani kinachoongozwa na Robert Kyagulanyi maarufu kama Bobi Wine. Naibu Inspekta Jenerali wa polisi wa nchi hiyo Tumusiime Katsigazi amedai kuwa Mtu mmoja amefariki huku wengine 10 wakijeruhiwa katika mikutano ya chama cha National Unity Platform kinachoongozwa na Bobi Wine. Licha ya tangazo hilo, Bobi Wine ameliambia shirika la habari la AFP kuwa harakati hizo zitaendelea kote nchini na siku ya jana alikuwa huko Arua, kaskazini magharibi mwa Uganda. Rais wa Zimbabwe Emmerson Mnangagwa ameshutumiwa kuendesha serikali kama mali ya familia ikiwa ni siku chache tangu afanye uteuzi wa baraza la mawaziri akiwemo mtoto wake wa kiume atakayekuwa naibu waziri wa fedha na mpwa wake kuwa naibu waziri wa utalii. Chama kikuu cha upinzani kilichoshika nafasi ya pili katika uchaguzi mkuu Agosti 2023 kimesema rais huyo ameingiza marafiki, familia, wapambe wake na watu wasio na sifa, kitu kinachofanya baraza kuwa la ovyo tangu kupatikana kwa uhuru mwaka 1980. Rais Mnangagwa amechaguliwa kuongoza nchi hiyo kwa muhula wa pili wa miaka 5 baada ya kutangazwa mshindi katika uchaguzi uliolalamikiwa kutokuwa wa huru, wazi na wa haki. Nchini Libya, serikali nchini Libya imesema mafuriko yaliyotokea katika nchi hiyo yameathiri zaidi mji wa Derna ambapo baadhi ya miili imekuwa ikipatikana kando kando ya bahari, wakati idadi ya watu waliofariki dunia inatajwa kuwa ni zaidi ya 6,000 ambapo waokoaji wanaendelea kufukua vifusi vya tope na majengo yaliyodondoka, huku watu zaidi ya 10,000 hawajulikani walipo na wengine zaidi ya 30,000 wakiwa hawana makazi. Na hizo ndo kumi za siku tulizokuwepo nazo ndani ya Ezra TV. Tukutane tena kesho muda kama huu na wakati kama huu. Nikutakie usiku mwema.